Yuko Mungu katika mabaya, yuko Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wamefika bahari ya Shamu, wanaona bahari. Walivyoona bahari, nyuma yao jeshi linakuja, maadui wanakuja kama watu wengi leo. Ndipo Elia anasema utakaa kwenye mawazo mawili hadi lini? Wewe unaona tatizo, yeye anamwona Bwana. Akawaambia kaa kwenye laini. Wana wa Israeli wanaanza kulia, wanaanza kusitasita, maana mbele yao kuna bahari ya Shamu, maana nyuma yao adui wanakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo ndipo Mungu napompenda sana. Mungu nampenda sana. Hata kama nikiwa kwenye dhoruba, nataka nikwambie, nataka Mungu yupo. Hata kama shetani atanilaza vipi, lakini sitomwacha Mungu wangu. Hata kama ataupiga mwili, sitomwacha Mungu wangu. Najifunza somo zuri sana kwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mwaminifu mbele za Bwana, na Ayubu alikuwa ni tajiri sana, alikuwa na uwezo sana. Shetani akazunguka zunguka, Mungu akamwambia shetani, we shetani unafanya nini? Shetani akamwambia, akaweka kikao na Mungu. Shetani akamwambia umemzingira, nazunguka zunguka. Mungu akamwambia unamwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema nimemwona. Mungu akamwambia huyu mtumishi wangu ni mwaminifu sana. Shetani akasema ni kwa sababu umemzingira na moto wako, ondoa moto uone kama hatakuacha. Mungu akasema vyote alivyo navyo nakupa, mwili nakupa, mali nakupa, katendo unavyotaka, neno moja usiliguse, roho yake usiguse. Lakini kinachonishangaza leo, watu akipigwa kidogo anageuka, anaanza kuwaza, anaacha ibada, anamwacha Bwana kwa sababu ya shida, kwa sababu ya magonjwa, eti kwa sababu nimeugua, lakini sijaona mtu yoyote akinifariji. Yuko Baba ambaye ni mfariji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watakulaza, atakuinua, atakuinua, atakuinua. Akisha kuinua utakuwa salama, utakuwa salama. Haleluya, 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 haleluya. Shetani akapiga mali, akauguza watoto, lakini Ayubu akasimama kwenye mstari, hakumwacha Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Nisikilize nikwambie, wana wa Israeli wakafika bahari ya Shamu. Walipofika bahari ya Shamu, mbele yao kuna bahari, nyuma yao kuna tatizo, yuko adui anakuja, hawaelewi chochote. Hadi ukiwaambia jambo hawatakuelewa. Wale jamaa hawaelewi somo. Wakamwendea Musa, wakamwambia ungetuacha kule Misri, tulikuwa tunakula, tulikuwa tunakunywa, umetuleta huko, sasa tunateseka. Kwa nini umetuleta hapa ili tufie hapa? Musa akageuka akamwangalia Bwana. Bwana akamwambia usinililie mimi, nenda kawaambie wasonge mbele katika majaribu, wasonge mbele katika tatizo, wasonge mbele. Pasipo na njia kwa Baba kuna njia, kuna njia, kuna njia. Mungu aliona njia, wao hakuna njia, lakini Mungu aliona njia. Mungu akamwambia Musa, una nini wewe? Musa akamwambia, Baba, ninayo fimbo. Akasema iweke kwenye maji, akaiweka. Alivyoiweka njia ikapatikana. Una nini mchana wa leo kwenye mikono yako? Umeshika nini? Kitu gani umekishikilia? Kitu gani umekishikilia? Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, ilinde amana ulionayo, amana uliyokabidhiwa, amana uliyokabidhiwa ni imani yako, isiumbishwe na chochote. Ukiwa na imani utapasua milima, ukiwa na imani utapasua bahari. Wakapasua bahari, wakatembea, walivyotembea wamefika, wakavuka bahari. Walivyovuka bahari, Ndipo Bwana akawaambia wana wa Israeli, wamefika katika mlima wa Sinai, wamekaa miezi 11 na siku 10. Mungu akashuka katika Mambo ya Walawi 19:1-2, akamwambia Musa, watu wangu hawa walikuwa watumwa, hawakumjua Baba, waliabudu sanamu, waliabudu Baali. Nenda kawaambia watakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wao ni mtakatifu. Utakatifu ndiyo sura Bwana. Ili moto ushuka, lazima tukaa kwenye mstari, lazima tukaa kwenye laini, lazima tukaa. Ili moto ushuka, lazima madhabahu ya Bwana iwe salama, lazima madhabahu ya Bwana iwe salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naiona nguvu ya Bwana, nauona uweza wa Bwana, nayaona mamlaka ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ili moto ushuka, lazima ukubali kukaa kwenye laini. Ukikaa kwenye laini, yuko Baba atatenda. Ukikaa kwenye laini, yuko Mungu atatenda. Acha kustasita, acha kukaa kwenye mawazo mengi, acha kuwazawaza. Angalie Bwana, ukimwangalia yeye atashuka, ukimwita ataitika. Maana nasema niiteni nami nitaitika. Yeye yuko anatenda, yeye Baba anatenda pasipo na njia, kwake kuna njia. Kwenye dhoruba kwake kuna uzima. Haleluya! Yuko Baba, yuko Baba, yuko Baba, yuko Bwana, yeye anatenda. Eliya akamwita Bwana, akamwaga maji mara ya kwanza, akamwaga mara ya pili, akamwaga mara ya tatu. Alivyomwaga maji mara ya tatu, akageuka mbinguni, akamwita Bwana. Bwana akaitika. Alivyoitika, moto ukashuka, moto ukashuka. Moto ni uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana unaposhuka, wachawi wataukimbia. Uwepo wa Bwana unaposhuka, magonjwa yataondoka. Uwepo wa Bwana unaposhuka, viziwi wanasikia. Uwepo wa Bwana unaposhuka, watu wanamwona Mungu. Acha kumzima roho. Roho wa Baba, yeye ndiye yeye yule, yeye ndiye moto, yeye ni moto la, yeye ni moto la. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambia, yuko Bwana anatenda ishara, yuko Bwana anatenda, na mchana wa leo anakwenda kutenda, anakwenda kutenda. Simama kwa miguu yako, rimosha karaba likarabo.